Huruma za Mungu huambatana na uwezo wa kutupa mahitaji yetu ya kila siku. Huruma za Bwana au huruma za Mungu huambatana na uwezo wa kutupa mahitaji yetu ya kila siku. Ni kweli sio kweli? Katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 21. Anza mstari wa 21. Najikumbusha neno hili. Najikumbusha neno hili. Kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, na kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ndio maana mwezi huu uwe mwezi wa shukurani, kwa kuwa ni huruma zake ndio maana hatujaangamia. Kila siku mimi nawaona, ninafurahi kuwaona, na bado mnaendelea kumpenda Mungu aliyenileta kwa ajili yenu. Amen. Kuna watu wengine wanapenda kuwaombea wenzao wafe au wapate matatizo, lakini sisi tunapenda watu waishi, wampendeze Mungu, wamfurahie Mungu ambaye huruma zake zina uwezo wa kuwapa mahitaji yao. Huruma zake zinazoambatana na uwezo wa kuponya. Huruma zake zinazoambatana na msamaha. Huruma zake zinazoambatana na upendo wake. Mungu alitupenda upeo hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sisi wote hapa tulikuwa wafu, lakini Mungu kwa upendo wake akatununua tena kwa gharama ya uhai wa mwana wake mpendwa Yesu Kristo, ili na sisi tuzaliwe upya tufanyike kuwa wana wa Mungu. Ndio maana jioni ya leo tunaenda kuangalia huruma za Bwana zinazoambatana na uwezo wa kutupa mahitaji yetu ya kila siku. Wengi hapa tumekula, tumekunywa, tumeoga, tumevaa, ni kwa sababu ya huruma za Mungu zinazoambatana na uwezo wake wa kutupa mahitaji yetu ya kila siku. Wengine hawajui wala hawashangai kwa nini leo wapo. Mimi kila siku wanajiuliza, ni kitu gani kilichochema nilichokifanya kwa Mungu mpaka Mungu ameniacha nikiwa hai. Haleluya. Ndio maana tunahitaji kumshukuru Mungu. Kila mtu awe na moyo wa shukurani kwa ajili ya Mungu kwa sababu ya huruma zake zinazoambatana na uwezo wa kutupa mahitaji yetu ya kila siku. Tunapishana na magari, tunapishana na mabodaboda, tunapishana na baisikeli, tunapishana na viumbe hatari, tunapishana na wanadamu ambao ni majambazi wakatili, lakini bado Mungu anatuponya. Neno la Bwana linasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Kama si Mungu mwenye huruma, leo tusingekuwepo. Mungu ambaye ni Baba hujishughulisha kwa mambo yetu ya kila siku, na kila jambo tunalolihitaji Mungu anajishughulisha nalo, liwe gumu au liwe dogo au liwe kubwa, bado Mungu wetu anajishughulisha kwa mambo yote, yawe madogo, yawe makubwa, yawe magumu, yawe mepesi, yote Mungu anajishughulisha kwayo. Wakati wote ni lazima tufahamu kwamba hitaji tulilonalo au mahitaji tulionayo Mungu anapenda kuyashughulikia. Hata tatizo ulilonalo Mungu atalishughulikia. Haijalishi ni gumu kwa kiasi gani, ni dogo kwa kiasi gani, umesumbuka nalo kwa kiasi gani. Huyu Mungu anayejishughulisha kwa mambo yetu yote, hujishughulisha kwa mambo yetu yote. Je, unajua kwamba Mungu amejaa huruma na huruma zake zinaambatana na uwezo wa kukujali wewe? Mwanadamu anaweza asikujali, akakutumia, akakuonea, akakutumikisha kama mtumwa, akakufanyia vitimbwi vihoja. Bado Mungu hawezi kukufanyia hivyo. Bado Mungu hata kama hujamshukuru wewe, Biblia inasema Mungu waangazia jua na huonyeshea mvua waovu na wenye haki. Huwapa chakula waovu na pia huwapa chakula waovu wenye haki. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye haangalii yale unayoyatenda, Mungu huyu ambaye halipizi kisasi, Mungu huyu ambaye haghadhabiki mtu, yeye anaendelea kumpenda na kumkumbatia. Na ndio maana anakupa usingizi, unalala, unaamka wakati ulikuwa umekufa na hakuna kitu chochote ulicholipa. Anakupa pumzi ya uhai, unalima, unavuna. Huyu Mungu tuna kila sababu ya kukumbuka huruma zake zinazoambatana na uwezo wa kutupa mahitaji yetu ya kila siku. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, yeye huruma zake zinaambatana na uwezo wa kukupa mahitaji yako, kushughulikia kila hitaji ulionalo. Yeye anataka umtwike wewe fadhaa zako zote. Fadhaa zako ni gani ulizonazo leo? Ni mambo gani ambayo unayaona ni mazito umeshindwa kuyatatua? Mizigo gani ulioibeba toka asubuhi au uliokuwa nayo toka mwezi ulipoanza Januari mpaka leo? Anasema umtwike wewe fadhaa zako zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yako yote. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Kwa hivyo leo tumekuja nyumbani mwake kumtwika yeye fadhaa zetu. Una fadhaa gani leo? Ni mambo gani unayoyaona ni makubwa? Pengine ni maisha. Unajua maisha yanachanganya sana. Ni kweli sio kweli? Ukikaa na watu waliochanganyikiwa utachanganyikiwa. Ukikaa na watu waliochanganyikiwa watakuchanganya. Ogopa sana katika majira haya na siku chache zilizobakia kukaa na watu waliochanganyikiwa wakakuchanganya na wakaanza kukutoa kwenye njia ya imani ulionayo kwa huyu Mungu mwenye huruma. Na usipende kusikiliza maneno, maana hapa ndio mahesabu yanafanyika. Unajua kipindi cha mahesabu hiki Mungu anafanya stock taking kati ya watu ambao wanampenda na wako tayari kumtwika yeye fadhaa zao zote ili ajishughulishe na mambo yao yote. Tuko kwenye mahesabu. Kama wewe usipopeleka mahesabu yako utatwaliwa. Wangapi wangependa kutwaliwa? Hamtaki. Jamani, Mungu anawapenda, mwende. Kumbe hamtaki. Bado mnataka mkae naye hapa hapa, si ndio? Hapo sawa. Mungu anataka tu tumtwike yeye fadhaa zake Fadhaa zetu zote tulizo nazo. Wengi hapa hawawezi kusema mambo yao. Hakuna mtu anaweza kuitwa hapa akasema hebu sema matatizo yako, akasimama hapa akajivua nguo. Yupo? Kila mtu anataka aonekane yuko vizuri, amekumbatiwa, hana matatizo kabisa. Lakini kaa naye pembeni akwambie, utasema heri yangu mimi. Ni kweli eti? Jambo la pili ni mapenzi ya baba yetu huyu kutupa haja zote za mioyo yetu. Na Mungu anapenda kutuona tukiwa tumejaa furaha baada ya kujibiwa maombi tulionayo, tunapomtwika yeye fadhaa zetu zote. Ukisoma Zaburi ya 37 mstari wa 4, anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako wote. Leo mtwike yeye fadhaa zako zote ulizo nazo, vita, mapambano, kesi, vyote mtwike yeye. Njaa ulizo nazo mtwike yeye. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mimi nataka nikwambie, utamaliza mwaka urelax kwa huyu Mungu mwenye huruma. Wewe jiachie, Mungu atende. Uzuri unapomtumaini na ukionyesha moyo wa matumaini na ukamwamini, utamaliza mwaka bila mikwaruzo, bila migogoro, bila tashwishwi, bila kukosana na kukwazana na watu. Amen. Kwa hiyo Baba ujishughulisha sana na mambo yetu. Mimi Mungu huwa anashughulika na mambo yangu, na nimeamua mimi kutowaza sana au kukaa na kujiumiza sana moyoni juu ya mambo ninayoyaona. Watu wengi wanaugua magonjwa kwa sababu ya kukaa na kuwaza wenyewe. Hakuna jambo lolote unaloweza kuliongeza wewe kwenye maisha yako hata linalopungua, na hakuna jambo unaloweza kuliondoa kwenye maisha yako kama sio Mungu ambaye anahusika. Amen. Wangapi watamtwika yeye fadhaa zao zote? Mtwike. Si umesoma pale Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 6 na 7. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili upate kuwakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha kwa mambo yenu yote. Anajua kwamba chupi imetoboka, anajua. Unaona chupi ni jambo dogo, underwear unaiona ni ndogo, soksi unaona jambo dogo, lakini mbona imekushinda kununua? Ya kitu cha 3000 kinakushinda kununua. Huna blanketi, unakumbatia ngumi. Mungu anajishughulisha kwa mambo yako yote. Usimalize mwaka kabla Mungu hajashughulika na mambo yako yote. Uwe na soksi nzuri, underwear mpya, kaosh ya kukausha jasho. Wababa wengine hapa hawavaagi hata kaosh, anavaa shati hivyo hivyo, akitembea unaona ramani ya East Africa. Akifanya hivi, si ni kweli? Tuwaambie wanaume hapo wavue viatu, mtacheka nyie wenyewe, vidole vinatoka utafikiri nani. Sasa Mungu ni yeye anajua kwamba una shida, una mahitaji. Hayo mahitaji madogo bado Mungu anayajali sana. Haleluya, ni kweli au sio kweli? Wewe unaweza ukaona soksi ni kitu kidogo, lakini Mungu anaona ni kitu kizuri kwako uwe nacho. Amen. Kwa hivyo Mungu yuko tayari kukupa haja za moyo wako wote na ujifurahishe kwa Bwana, kwa sababu amekupa haja za moyo wako zote. Wangapi wangependa haja za mioyo yao zitimizwe? Hapo sawa.
Tutamaliza mwaka vizuri. Yesu anasema hivi, Injili ya Yohana sura 16 mstari wa 24, anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Narudia, anasema hata sasa hamjaomba, ombeni mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Nani ambaye anataka kuwa na furaha timilifu? Nani? Yaani mimi mikono yote nataka kuwa na furaha. Ngoja nikuambie kwa nini watu wanaugua. Nikwambie siri. Kwa nini watu wanaugua magonjwa? Haja za mioyo yao hazijapata utimilifu. Yaani mtu anahitaji, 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 mwisho anaugua. Neno la Mungu linasema kilichotarajiwa kikikawia, moyo wa mwanadamu huugua. Unapougua kwa sababu ya kutarajia kitu au jambo, tayari sumu inaingia moyoni, inaanza kuharibu viungo vingine kwa sababu ya kutarajia. Unapokosa kitu ulichokikusudia au kitarajia, moyo wa mwanadamu huugua. Usiugue kwa sababu ya kutarajia jambo likachelewa, na usikubali kukawizwa juu ya kitu chako unachokitaka kukipata. Jioni ya leo Mungu atakurudishia furaha yako ili uwe na furaha timilifu. Haleluya. Mimi Mungu huwa namtazama kwa njia ya ajabu. Wanaponiletea chakula pale mezani, huwa mimi napenda sana utani. Naweza nikajifanya kama sipendi kula, lakini mimi namuona Mungu kupitia uumbaji wake wa kile chakula. Alafu najiuliza, hiki ndicho kinachonifanya niishi? Biblia inasema wala si chakula, wala si kwa nguvu, wala si kwa uweza, bali kwa neno lako. Maana mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno lenye pumzi ya Mungu linaloweza kuingia ndani yako likasababisha upate kuishi. Na leo neno la Mungu litasababisha upate kuishi ili furaha yako iwe timilifu. Tunaumwa na mbu asubuhi, mchana na jioni, lakini hatujafa. Tunasongwa lakini hatujafa. Tunaonewa lakini hatujachoka wala kukata tamaa. Tunabezwa na kukatishwa tamaa lakini hatujakatishwa tamaa. Tunatafuta mchana na jioni hata kama hatujapata. Yesu anasema ombeni, na hata sasa mjaomba, ombeni ili mpate furaha yenu iwe timilifu. Bado watu hawajapata furaha timilifu kwa sababu hawajaomba bado. Tunataka leo tuombe ili furaha yetu iwe timilifu, ili Mungu aonyeshe huruma zake katika kukupatia mahitaji yako yote. Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Huwa napenda kuambia hivi, Mungu husababisha mambo yasiyokuwepo yakawepo. Kama wewe ambavyo hukuwepo umekuwepo, na aliyesababisha uwepo ni yeye. Na kwa sababu yeye yupo akasababisha uwepo, na vitu vyako unavyovitaka vitakuwepo. Mungu hawezi kuleta watu alafu akawapa utupu, atawapa vitu. Ayayayaya. Hivi ngoja nikwambie kwa nini Yesu kwenye huduma yake alikaa na watu wanakesha mpaka asubuhi, anawaambia wanafunzi wake wapeni chakula. Wanafunzi wake wao waoni chakula, Yesu anakiona. Anawaambia waketisheni muwape chakula. Wanasema hatuna kitu. Kwa nini Yesu aliwalisha watu? Sangewapa neno lake, sana sema neno linawafanya watu waishi. Kwa nini aliamua kuwapa chakula cha kimwili? Kwa nini aliwahurumia? Biblia inasema alipowaona makutano aliwahurumia. Yesu anakuhurumia kwa sababu wewe ni makutano yake, na anataka akupe haja za moyo wako zote. Watu wengi wanapenda wapate pesa. Wangapi hapa wanataka wapate pesa leo?
Hamtaki pesa? Mseme ukweli, nani ambaye hataki pesa leo? Nani? Mimi nataka. Nyie hamtaki, basi msipate, mkae hivyo hivyo. Walionyosha mikono wapate. Walionyosha mikono watapata. Wale ambao hawajanyosha wasipate. Tayari ndio neno limeshatoka hapo. Walikuwa wananiangalia wasema, baba anataka kutupiga kibomu hapa. Hata sasa hamjaomba kwa jina langu, ombeni mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Wangapi wataomba kwa jina la Yesu ili wapate? Wangapi wako tayari kupata? Mungu Baba hupenda kuwahurumia watoto wake waliookolewa kabisa. Yaani ukiamua kuokoka, Mungu atakuhurumia. Ndio maana anasema ni huruma za Bwana, ndio maana hatuangamii. Huwezi kuangamia kwa sababu tayari wewe ni wa kwake. Uko on your side. Uko upande wake. Yesu anasema walio upande wangu kazi yao ni kukusanya, sio kutawanya. Sisi tunakusanya, sio kutawanya. Anasema hivi, kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia watu wake wamchao. Kwa hiyo kama umetoka nyumbani kwako na kungekuwepo na mpira leo wa Manchester, ungeenda kuangalia mpira wa Manchester. Na kuna wapenzi na washabiki wa mipira humu. Wengine wangeenda kusikiliza redio zao hizo za udaku. Wengine wangekuwa wanasoma magazeti. Mimi wanapenda majira kama haya, sina ibada, nilale. Tuasumbuke kichwa changu. Ningekuwa nimelala kidogo, si ndio? Kila mtu ana kitu anachokipenda. Wengine ni kazi. Anasema kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana huwahurumia wamchao. Huruma za Mungu ni za ajabu mno. Sisi wote hapa tulitenda dhambi, si ndio? Tuliishi huko. Tulifanya mambo mabaya, lakini kwa huruma zake akatuhurumia, akatufutia makosa, dhambi na uovu. Hatuitwi waasi, sisi ni wana. Kwa hivyo Baba ni mwenye uwezo wote. Hilo ni jambo la kufurahisha. Yeye ni superior, ana uwezo wote. Kwa lugha ya Kiingereza anaitwa omnipresent, omniscience. Haleluya. Kwa huyu Mungu mwenye uwezo wote anajua kila hitaji la mtu. Hitaji la mtoto aliyeko tumboni, hitaji la yule kichanga aliyezaliwa, hitaji la mtoto aliye na miaka 2, hitaji la mtu mzima, hitaji la mzee na kikongwe anajua. Kwa hivyo huyu baba ana tofauti na mababa wa duniani. Baba wa duniani unaweza ukamuomba kitu akakwambia subiri, na baadaye akasahau. Lakini Mungu anasema sitakusahau wala sitakuacha wala kukupungukia. Mambo mangapi? Aachi, apungukii, asahau. Anatujua umbo letu, anatujua hatua zetu kila siku. Mimi ndio maana niliamua kuacha maombi yasiyokuwa na maana. Unajua watu wakati mwingine warokole wanakera sana. Yaani mtu anataka kila saa anaomba, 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 anaomba. Huna muda hata wa shukurani, huna muda hata wa kusifu, huna muda hata wa kutukuza. Ukamwambia Mungu asante. Ukajiangalia kwenye kioo, ukasema kweli sura hii ilikuwa imebomoka bomoka, sasa hivi inalipa. Napendwa, nina mume ananitunza. Nina mahala pa kulala. Nilikuwa nalala vichakani, nalala kwenye mitaro, sasa hivi nalala kwenye godoro. Kweli Mungu asante. Nilikuwa natembea kwa miguu, sasa hivi napanda hata boda.
Sasa warokole ni watu wanaopenda kuombaomba. Mungu aongozi ombaomba. Mungu anaongoza wana waliojaa shukurani, wanaojua huruma zake. Sisi sio kila mara baba nipe, baba nipe. Ukiona mwanamke anapenda sana kuombaomba, chunga sana. Na mtoto akiwa anapenda sana kuombaomba, kaa naye mbali. Kwa nini usishukuru? Shukurani zinaleta vitu vilivyo mbali zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapo wanakula chakula cha watu hao watano. Angalia mwili wake. Namuuliza, damu inasomaje? Damu yako imechafuka au? Mwili hauna shukurani. Mwili wenye shukurani unapoweka ka kitu kadogo, hata matonge mawili na kafinyango kamoja, mwili una nini? Una shukurani. Wengine nakwambia chakula cha watu watano, mwili kila saa huo hautanuki. Ndio watoto wengine wasiompenda Mungu. Sisi ni watoto tunaompenda Mungu. Anasema Bwana huwahurumia wamchao. Anawahurumia wamcha. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na wanaomcha Mungu ndio wenye maarifa. Anasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Sisi ni watu wenye maarifa, ndio maana tumeacha kwenda kwa waganga. Ndio maana sasa hivi hatuangalii ndomboro ya soro saizi, hatuko huko nyumbani tunapoteza muda. Tunakuja hapa tusikilize neno la Mungu, hatimaye tuje tumrudishie Mungu shukurani. Haleluya. Saizi malaika wako hapa kumhudumia kila mtu na hitaji lake. Kama unabisha wewe, ni kuonyeshe malaika walivyo. Kila mtu hapa malaika wanakaa wanasubiri ili Mungu awape haja za mioyo yao waanze kushughulika. Huyu anataka mtoto, huyu anataka kupona, huyu anataka pesa, huyu anataka gari, huyu anataka nyumba. Wapo wanashughulika. Au mnataka muwaone malaika wanashuka wanaanza? Kama unasubiri waone kwa macho, huwaoni. Lakini nakwambia hivi, ni huruma za Bwana ndio maana hatuangamii. Na Mungu wahurumia wa mchao, wapenda wa mchao, huwapa mahitaji yao asubuhi, mchana na jioni. Na ndio maana malaika wako hapo wanazunguka. Haleluya. Kwa hivyo mababa wa duniani wanaweza wakawa na huruma kwa watoto wao, lakini wakakosa uwezo. Baba zetu sio walikuwa wanatupenda? Wengine walitutelekeza, lakini walikuwa wanatupenda, wametuzaa. Unafika wakati baba wa duniani anatafuta kahela kamnunulia mtoto uniform. Januari inaingia, watoto wameshinda kwenda sekondari. Mimi sasa hivi nimetoka kupigiwa simu na mtoto wa dadangu, mwanangu ameshinda shule, ana baba yake, unilipie karo, uniformu na sweta. Baba yake si yupo? Kwa nini baba aliyemzaa simshughulikie? Ana huruma, lakini sasa hana uwezo. Mungu wetu ana uweza, sio uwezo. Ana nini? Mwanadamu anaweza akawa na uwezo lakini akashindwa kutimiza. Mungu wetu anaweza. Anaweza. Kila hitaji ulilonalo, haja ya moyo wako yoyote ulionayo, atatosheleza. Nyie mnaliona hata anga tu lenyewe linafurahisha, si ni kweli? Sasa hivi kanisani mlikuwa mnafanya hivi, si ni kweli? Siku mbili tatu zilizopita watu wengine wakaanza kuwa weupe kama unafikiri wanapaka karolaiti. Sasa hivi wameanza kuwa weusi, maana hali imerudi kuwa nzuri, si ni kweli? Mungu anatuhurumia, si ni kweli? Mungu amefanyaje? Ametuhurumia. Tunaona mwanadamu anaweza akakwambia pole, wakati Biblia haina pole. Nani aliwahi kusoma Biblia inazungumza habari ya pole? Imo pole, imo. Mwanadamu atakwambia pole, tena baba yako atakwambia pole mwanangu, ningekuwa na uwezo ningekupa.
Huruma za Mungu huambatana na uwezo wa kutupa mahitaji yetu ya kila siku, hata kama yakiwa mazito kiasi gani. Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 13 na 15. Bwana alipomuona alimhurumia, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua lile jeneza wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Huyu mama alikuwa na mtoto mmoja akafa. Kama ilivyo kawaida, mzengo ikakusanyika kwa huyo mama, wakaenda kuandaa jeneza, wakachimba kaburi. Hawa pole pole, wengine wanakupetipeti, Mungu ametoa, Bwana ametoa, sasa jipe moyo, haya ni mapenzi ya Mungu. Yesu hakuwa na hizo. Yesu aliposema, mwanangu usilie, kijana wako atakuwa mzima, akamwambia kwenye jeneza, kijana inuka. Wakasikia anapiga chafya, wakalitupa jeneza, wakaanza kukimbia. Maana walitarajia huyu kijana afe, amekufa, waende wakamzike. Yesu akasema, mimi sikuja kuzika, nimekuja kufufua. Yesu hakuja kukuzika, amekuja kukufufua. Kijana inuka. Hapo ulipo, hata kama umekufa, uinuke uwe mzima. Huduma ya Yesu hakuna mahali alikozika. Alienda kwa kina Martha na Mariamu, walimpelekea taarifa, rafiki yako hawezi. Akakaa mahali siku 4, na wasiokuwa na huruma wakawahi kwenda kuzika. Yesu anafika, anawauliza, mmemweka wapi? Akasema tumeshafukia tayari. Unajua kawaida mtu akifa asikae sana siku ngapi, lazima azikwe. Liondoeni jiwe hilo. Ukisoma Injili ya Yohana sura 11. Akainua macho yake, Lazaro, toka huko uliko. Watu wanaona mtu amevaa sanda anatoka kaburini. Sasa mimi nilijiuliza, alitembeaje akiwa amefungwa miguu? Akawaambia wale waliokuwa wanalialia hapo, mfungueni, mpeni chakula. Akaondoka. Na Bwana leo atakufungua upewe chakula. Yaani yeye anataka utoke kwenye kaburi hilo, utoke kwenye hilo shimo alikokufukia, utoke kwenye mateso hayo ambayo yanakutesa wewe, utoke kwenye hizo tabu ambazo zimekukandamiza. Unasema mimi nimechoka, nimekata tamaa. Kila siku napokea si chini ya meseji 5 zinazoniambia watu wamechoka, wamekata tamaa. Sasa mimi ndio niwaambie wapate majibu. Wanasahau kwamba mimi sio Mungu, mimi ni binadamu. Ni kweli mimi ni kiongozi, lakini sio kwamba naweza nikajua kila hitaji la mtu. Mungu ndiye anajua hitaji lako. Mimi ukinipa huwa sijibu haraka. Kwanza najiuliza, huyu mtu anamjua Mungu kweli? Huyu mtu pengine mwalimu wake alikosea, alimfundisha mafundisho manyonge. Huyu mtu hajamuona Mungu bado. Nataka leo muone Mungu na maswali yako hayo ulionayo ya kuchoka. Yaani leo, today, Mungu anaenda kujionyesha au kujidhihirisha kwamba ni mwenye huruma na ana uwezo wa kukupa kila hitaji. Usifike mahali ukanifanya mimi Mungu. Huwa nawaambia mimi napenda kuishi, na mimi siwezi kutoa nafasi ya Mungu hata siku moja. Napenda kuishi. Wanangu wala wajaoa wale, takiwa niwaose wake, alafu niwaone na wajukuu kupitia hao watoto. Leo mkitaka kuniua nyie, sitaki, shashtuka.
Mwambie leo Yesu, mtwike yeye matatizo yako, sio yalete kwangu mimi. Matatizo usiyalete wapi? We inua mikono yako, macho yako, mwambie Bwana Yesu, unaniona mimi nilivyo, mnyonge na dhaifu, sijiwezi kwa lolote, bila wewe siwezi, nahitaji msaada wako, nina mahitaji 1, 2, 3. Sio uombe, mwambie juu ya mahitaji yako, sio shida. Usipeleke matatizo wala shida, wewe peleka mahitaji. Mungu atakutwika. Ukishamtwika fadhaa zako zote, yeye ataleta sasa ule msaada wa kutosheleza, kujaziliza mahali palipo mapungufu. Penye uhitaji Mungu atakutosheleza. Haleluya. Kwa hiyo Mungu Baba alipoliona jeneza, wanalia, wanapokezana. Mlishawahi kuona wenzetu wale wa dini ile wanapopeleka watu kuzika? Mliwahi kuona wanafanyaje? Jeneza linatembea kwenye mikono, utafikiri ni mashine. Wanawaisha wasije akaozea mikononi mwao, maana kuhifadhi mtu ni suna. Haleluya. Yesu akawaambia hivi, mama usilie, wewe dada usilie, mwanangu wa kiume usilie. Mungu anakuambia inuka, utoke kwenye kufa kwako, ufufuke katikati ya waliokufa, utoke katikati ya waliolala, uwe hai. Watu wamo kanisani humu bado wana lugha za ajabu sana. Baba, sijui nitaenda wapi. Unataka uende wapi? Hakuna mahali pengine pa kwenda, labda kama unataka kufa. Lakini dunia ni hii moja. Hata ukienda China shida ziko pale pale. Tena ukienda Marekani ndio kabisa. Nilikuwa nasikia Uingereza jana, corona imebadilishwa inaitwa Omicron. Omicron ni ugonjwa mpya unaotokana na corona mpya. Imeshabadilika tayari. Hizi chanjo wanazozipiga za corona hazipo wala haziwezi kufanya kazi. Virusi vimebadilika, vinaitwa Omicron. Na ndio maana mimi nilisimama hapa nikalipinga. Ila sasa watu walioko humu, wale wanaojifanya ni matibabu, wanasema huyu baba kachanganyikiwa, huyu hajui kabisa virusi vya ukimwi. Hakuna virusi vya corona watakaoviweza. Ni shetani tu anawatriki. Watu wanatembea na akili zao baada ya kuwa na maarifa ya Mungu. Wamuulize Mungu, kwa nini hivi virusi vinabadilika? Yaani ugonjwa kila siku unabadilika majina. Juzi unaitwa uviko ya 4, sijui ya nini uviko. Si ilikuwa inaitwa COVID, wakabadilisha ikaitwa uviko. Sasa hivi inaitwa Omicron. Yeah. Na wamegundulika wagonjwa sijui 10 na ngapi. Ugonjwa mpya huo unaotokana na corona. Sasa wameshatafuta chanjo ya corona, imekuja nyingine sasa ya namna tofauti, mtafute tena. Na hao wanaotafuta kwani hawafi, na wao wanakufa. Mtasumbuka sana. Nataka niseme hivi, Mungu kamwe hasahau watoto wake. Mungu kamwe hawaachi watoto wake. Mungu kamwe hatelekezi watoto wake. Mungu kamwe hapungukii watoto wake. Kila asubuhi anajua leo utakunywa chai gani, mtu gani akuletee pesa, mtu gani akuletee chakula, mtu gani akupe kanguo, mtu gani akutumie kahela. Haleluya. Si kwa sababu unaomba wewe, yeye anachojibu haja za moyo. Haja za nini? Ukijibiwa Mungu anafurahi, anakufurahisha. Na unapojibiwa maombi yako, Mungu anakupa furaha. Na ndio maana mwaka kesho ni mwaka wa kurudisha furaha na kicheko. Furaha na nini? Maana tutakuwa tumejibiwa maombi yetu, tunaingia mwaka tuko sawa.
Uko vizuri kimwili, uko sawa sawa, kiroho uko sawa sawa. Ukija kwenye ngawira iko sawa, si ni kweli? Wallet inasoma inacheka, kwenye kapu la unga kuko sawa, mafuta sawa. Wangapi ambao hawapendi kuwa na pesa? Yaani we utakuwa ni Mrundi kabisa wewe. Unapenda vita, kila siku mnachinjana. Kila mtu hapa anapenda apate. Kwa sababu hii pesa inakufanya utembee duniani kote, si ndio? Ukiwa nayo. Sasa hivi nikitaka kwenda Dar es Salaam nasimama pale. Unaenda wapi? Da. Una hela? Unaondoka. Sasa nani ambaye hapendi hela? Ingawa Timotheo anasema watu watapenda pesa. Huku sio kupenda pesa. Wanaopenda pesa tunawajua, wanauza maji, wanauza kokoto, mchanga, ndio wanaopenda pesa. Lakini kama Mungu anakupa, anakubariki, kwa nini usiipende ukailinda? Amen. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ambaye hatutupi, yani Mungu hajawahi kukutupa. Pamoja na maisha yako na matatizo ulionayo na migogoro ulionayo, hajawahi kukutupa. Akasema huyu amekuwa takataka. Hakuna mwanadamu ambaye hafai. Aya. Kwa mfano, mnaweza huku Usukumani, si mlikuwa mnachukia vikongwe? Si mnakumbuka eh? Kesi za kuua vikongwe. Mnakumbuka? Na wale wenye rangi ya zeruzeru, si ndio? Kwa nini Mungu aliwaumba? Kwa nini Mungu amewacha vikongwe kama wale? Kwa nini Mungu amewacha wawepo? Kila mtu ana haki ya kuishi. Kila mtu ana haki ya kufanyaje? Kila mtu, hata jambazi ana haki ya kuishi.
Ukitupa mahitaji yetu ya kila siku, ukitupa afya na uzima, ukitulinda dhidi ya ajali, maana umesema unatulinda milele. Na jioni ya leo tunapokwenda kuleta haja za mioyo yetu, ukasikie toka kwenye kiti chako cha enzi, mahali pako patakatifu ambako mwanadamu wa nyama na mwili hawezi kufika. Lakini tukiwa katika ulimwengu wa roho, tunaliitia jina lako ambalo ndilo linaloleta msaada na nguvu wakati wa mateso. Tunapopita katika bonde na uvuli wa mauti, tunapoteswa, tunapoumizwa, tunapoonewa, bado Mungu wetu hujatuacha wala kutupungukia. Ninalibariki jina lako takatifu, ninaliinua jina lako takatifu, ninalibariki jina lako takatifu, maana umesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jioni ya leo ninaleta haja za moyo wangu ambazo nasikia moyoni kuwiwa, niseme juu ya mahitaji yangu, niseme juu ya haja ya moyo wangu, yale ambayo ningependa Mungu uweze kuyatimiza. Umesema hatujaomba, na kwa kuwa hatujaomba kwa jina lako, ili furaha yetu iwe timilifu, ninaomba jioni ya leo furaha yetu iweze kuwa timilifu. Jioni ya leo furaha yangu iwe timilifu pale nitakapoomba neno kwa jina lako, watoto wako watakapoomba neno kwa jina lako, ili uwape haja ya mioyo yao na uwafurahishe na uwape haja ya mioyo yao. Unajua wajane, unajua yatima, unajua wapweke, unajua walioachwa, unajua waliokataliwa, unajua wagonjwa, unajua wahitaji. Baba, wapweke ukawajaze na kuwaondolea juu ya hitaji la upweke. Walioachwa na kukataliwa wakajua ya kwamba yuko Mungu anayewajali, ambaye hajawatupa, hajawaacha, hajawakataa. Jioni ya leo, kila mwenye hitaji la moyoni, kila mwenye haja ya moyoni, ukamjaze.
Wingi wa rehema na fadhili zako. Watoto wako ambao walionekana wameachwa, watoto wako ambao walionekana wamekataliwa, watoto wako ambao walionekana wameonewa, wamefungwa, leo wapate kufunguliwa. Kila mwenye haja akaipeleka kwa Bwana wa majeshi asikiaye maombi ya watu wake. Asiwepo ambaye atakuwa na kilio, maana Bwana amesema atayafuta machozi yote. Leo anaenda kufuta machozi yako ya utasa wako. Bwana anaenda kufuta machozi yako ya magonjwa yako. Bwana anaenda kufuta magonjwa yako na uhitaji wako na umaskini wako, mateso yako. Yeye awe nguvu na msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Unapopita katika maji mengi, Bwana amesema hata kuacha wala kukupungukia. Yuko tayari kukupa haja za moyo wako. Yuko tayari kusikia kilio chako. Yuko tayari kusikia haja ya moyo wako. Yuko tayari kusikia mahitaji yako. Mwambie Bwana juu ya mahitaji yako. Mwambie Bwana juu ya haja ya moyo wako. Mwambie Bwana juu ya msiba wako. Mwambie Bwana juu ya mateso yako. Mwambie Bwana au watesi wanaokuonea, hayo magonjwa yanayokupiga, hayo maradhi yanayokutesa, huo uhitaji ulionao, hivyo vifungo vinavyokufunga, Bwana amekumbuka, atakuonea huruma ili haja za moyo wako zikapate kujibiwa. Wasiokuwa na chakula, Bwana akawape chakula. Walio na haja za mahitaji ya viatu, nguo na mavazi, amesema msisumbukie chakula wala mavazi, bali yeye hujisumbushia kwa ajili yako. Yuko tayari kukupa haja za moyo wako, ili mradi ukubali kumtegemea yeye, kumtumaini yeye, kumuita yeye. Atakupa haja za moyo wako jioni ya leo. Yuko tayari kukupa haja ya moyo wako. Yuko tayari kujibu mahitaji yako jioni ya leo. Unapotupwa na kusukwasukwa na kuteswa, yuko tayari kusikia maombi ya kilio cha wenye haki. Omba, omba haja za moyo wako. Omba Bwana asikie, asikie mahitaji yako. Sema, sema, sema. Usiondoke na mizigo, usiondoke na mateso yako, usiondoke na magonjwa yako. Amen. Amen.